Wito umetolewa kwa viongozi wa Girl Guides kutumia nafasi walionayo kupunguza ukatili wa kijinsia, mimba za utotoni sambamba na kuendelea kutoa elimu juu ya athari ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Ametanabaisha hayo kaimu afisa elimu shule za msingi mkoa wa Tanga, Rukia Magogo, wakati akifungua mafunzo ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa walezi na viongozi wa Girl Guides mkoani Tanga.
Na tabia nchi, ndani ya humo kwenye tabia nchi kuna mambo mengine yanaingia humo humo. Kwa mfano, mnaweza mkaingiza mambo ya mimba za utotoni, kwa sababu ni tabia nchi ambayo inajitokeza katika jinsia. Mambo ya madawa ya kulevya na yenyewe naomba muingize humo mkatoe hiyo elimu. Alafu na mwingine, watoto wengi wanabakwa, wengine wanalawitiwa. Kwa hiyo hilo nalo naomba mkalisisitize sana kuwasaidia watoto. Watoto hawa ndio taifa letu la kesho. Kwa hiyo inabidi wao tuandae, wakiharibiwa kesho taifa letu litakuwa na watoto ambao sio wazuri.
Kwa upande wake, kamishna wa Girl Guides mkoa wa Tanga, Modesta Mshata, ameeleza sababu ya kutoa mafunzo hayo na mategemeo yao.
Lewa kwa viongozi au walezi wa Girl Guide wa wilaya hizo kwa jumla ya walimu au guiders 36. Lengo ni kwamba baada ya kuwapatia mafunzo haya tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwani imeonyesha mabadiliko ya tabia nchi yana athari kubwa sana hasa kwa mtoto wa kike. Na sisi ikiwa kama ni walezi wa watoto wa kike tunachukua hatua za ziada zaidi kukabiliana nayo ili kuweza kumkomboa mtoto wa kike. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa walimu tukiamini baada ya kutoka hapa kila mmoja atafikisha elimu hii wilayani kwake, kwanza kwa shule aliyotoka, katika wilaya aliyotoka na hatimaye kwa jamii iliyowazunguka. Wote wapate uelewa na kuondoa ile imani potofu na kurudisha uhalisia wa maana halisi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Naye mwezeshaji wa mafunzo hayo ambaye ni afisa uvunaji wanachama wa Girl Guides nchini, Walda Musa, ameeleza mategemeo ya mafunzo hayo na mikoa ambayo itapitiwa na mpango huo.
Sisi kama Girl Guides ulimwenguni kote, masuala yote ambayo yanahusu wasichana na wanawake ni vitu ambavyo tunavichukulia karibu sana na moyoni mwetu. Na mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa miongoni mwa masuala ambayo yamekuwa yakigusa sana kwa ukaribu wanawake na wasichana kwa pamoja. Na huo ndio umeleta uhitaji mkubwa wa programu yetu hii ya Girl Led Action on Climate Change na kuleta mafunzo haya ambayo kwa sasa tunayafanya hapa Tanga. Kwa hiyo mafunzo yetu yamekuwa yakifanyika katika mikoa 12 kama pilot areas, na Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo imechaguliwa kwa ajili ya kuimplement hiyo project. Mategemeo yetu kutokana na mafunzo haya ambayo tumekuwa tukifanya ni kuona kwamba tumefikia wasichana 40,000 kwa hapa Tanzania, na kutokana na hao wasichana tumefikia wasichana wengine 80,000, na wasichana wote hao wapatiwe mafunzo juu ya mabadiliko ya tabia nchi na namna ambavyo wanaweza kuchukua hatua katika mabadiliko ya tabia nchi.
Nao washiriki wa mafunzo hayo akiwemo Flora Peter na Zaituni Uledi wameeleza malengo ambayo watayafanya mara baada ya kupatiwa mafunzo hayo.
Katika mafunzo haya ya kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, kwa kweli yamenisaidia kwa sababu nimejua vitu vingi, nimejifunza mambo mengi, nimejifunza ni kwa jinsi gani tabia nchi imeathirika kutokana na shughuli nzima tunazozifanya sisi binadamu. Kuna vitu vingi sana tumevifanya ambavyo vimeleta mabadiliko kiasi kwamba mpaka saizi nchi imekuwa na ukame sana, kumekuwa na maradhi ya ajabu ajabu, mengine ya kushtukiza. Mfano tukichukulia vitu ambavyo tunavifanya sisi kama binadamu ambavyo vimeathiri hata kutokea kwa mabadiliko ya tabia nchi, swala zima la ukataji wa miti. Nilikuta kwamba kumbe uharibifu wa mazingira umesababisha mabadiliko ya tabia nchi kuwepo kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo nimejifunza na njia ambazo nitaenda kuwaelimisha wenzangu nilikotoka jinsi ya kurudisha ile natural resources irudi katika hali yake.
Mafunzo haya yana umuhimu sana kwetu kwa sababu tunapata faida nyingi, ni pamoja na kuweza kumelimisha mtoto, kwa sababu unapomelimisha mtoto wa kike unakuwa umeelimisha jamii nzima. Kwa mfano, Tutajitahidi kuelimisha jamii au wanafunzi kwa ujumla kutokata miti ovyo, kutunza vyanzo vya maji na pia kuweza kutunza wanyama mfano ng'ombe, kondoo, mbuzi katika eneo moja kwa sababu ya kuzuia mmomonyoko wa udongo au kuleta mafuriko, kwa sababu baada ya kutokea kwa majanga kama hayo jamii nzima itaathirika.
Hii ni Mwambela Online TV. Jina langu ni Dominic Maro.